Au uwe hodari katika familia yako, au uwe hodari kwenye ndoa yako ulionayo, au uwe hodari kwenye huduma yako ulionayo, au uwe hodari kwa marafiki zako, au uwe hodari kazini kwako, au uwe hodari kwenye biashara yako, sijui, ila Roho Mtakatifu amesema uwe hodari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika neno hili la uwe hodari na moyo wa ushujaa, tunaenda kuangalia kitabu cha Hagai sura ile ya pili, ule mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 9. Hagai, naomba msomaji atanisomea Hagai sura ile ya pili, ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Tuangalie maneno ambayo Roho Mtakatifu alizungumza na wenzetu waliotangulia kwa habari ya kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Haleluya. Basi nipate msomaji ambaye anaweza akanisaidia katika hilo. Tusome kitabu hiki cha Hagai sura ile ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 9. Karibu mtumishi wa Bwana.
Nitasoma.
Ndio.
Katika mwezi wa 7, siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu, ukisema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, e Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, e Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 5. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na bahari na nchi kavu. Nami nitatikisa mataifa yote, na vitu ninavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha na mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Amen, asema Bwana wa majeshi. Ninaomba nirejee kidogo hizi habari za mtumishi wa Mungu Hagai. Mnamo mwaka wa 520 kabla ya Kristo, Israeli walikuwa katika utumwa Babeli. Asa katika kutawala kwake kwa mwaka wa pili kwa mfalme Dario, Dario ndiye mfalme ambaye aliwaruhusu Israeli warudi Yerusalemu. Asa aliwaruhusu katika makundi matatu. Aliwaruhusu katika makundi ya viongozi watatu, na yale makundi yalibeba jukumu maalum mbele za Bwana. Kundi la kwanza liliongozwa na mtumishi wa Mungu Nehemia. Nehemia alitembea na ile kundi la kwanza na alibeba ndani yake kusudi la kujenga ukuta katika Yerusalemu. Haleluya. Lakini pia kundi la pili likabebwa na Zerubabeli. Zerubabeli alibeba kusudi la kujenga hekalu la Bwana katika Yerusalemu, kwa sababu walipokuwa wametekwa na Wababeli hekalu liliharibiwa. Kwa hiyo Mungu akatumia moyo wa Dario kuwatengeneza wale watu kimakundi, lengo kutimiza kusudi la Mungu katika Yerusalemu. Kundi la tatu lilikuwa inaongozwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Ezra.
Ezra yeye alibeba kusudi la kuwafundisha sheria wana wa Israeli kwa sababu walikaa miaka mingi utumwani. Maanake kuna kizazi kilichoongezeka kilipoteza sheria za Bwana. Kwa hiyo sasa Mungu akaweka katika makundi matatu. Kundi la kwanza likajenge ukuta, kundi la pili likajenge hekalu la Bwana, na kundi la tatu likafundisha sheria ya Mungu tangu enzi za Musa, namna ambavyo Mungu alizungumza na wale watu. Haleluya. Sasa tunaangalia leo kundi la pili ambalo ni kundi ambalo liliongozwa na Zerubabeli akiwa kama mfalme wa Yuda, na chini ya kuhani mkuu ambaye alikuwa anaitwa Yoshua. Haleluya. Msiwachanganye, Yoshua huyu ambaye alikuwa anatembea na Zerubabeli ni tofauti na yule Yoshua aliyekuwa anatembea na nani? Na Musa. Haleluya. Amen. Naomba tuelewane vizuri hapo. Nataka tupate kitu tuende kwa nini Mungu anawaambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sasa baada ya kuwa Zerubabeli ameongoza taifa la Israeli katika kundi lake kuelekea Yerusalemu. Walipofika Yerusalemu, kilichotokea ni kwamba kutokana na ule wito ambao Mungu aliweka ndani ya Zerubabeli, ilihitajika afika pale wafanye taratibu za kujenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Walipofika katika Yerusalemu, wale watu walijisahau. Ndipo sasa Mungu anaamsha roho ya Hagai. Anamwita Hagai kumtuma juu ya Yuda. Anamtuma Hagai kwa Zerubabeli pamoja na Yoshua ambaye alikuwa ni kuhani mkuu. Anawaambia kwamba tazama, watu wao wanasema kwamba watanijengea hekalu kwa namna gani? Ukisoma sura ile ya kwanza, ukirudi nyuma kidogo, wanasema kwamba hawana hela. Wanasema kwamba mambo yao yako vizuri. Lakini Mungu anawaambia kwamba hao watu mambo yao wanayafanya, wanakaa kwenye nyumba zao nzuri, ingali nyumba yangu inaharibika. Kuna maneno ambayo Mungu anayasema, tafadhali niyarejelee kidogo. Anasema mstari wa sura ya kwanza mstari wa 4, anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Mstari wa 5, basi sasa Bwana majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki, mna vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto. Kuna maneno ambayo Mungu anamkumbusha Zerubabeli kwamba watu wako wanaolia hali ni ngumu, hii ni kwa sababu wameisahau nyumba yangu. Na kurejesha kwenye historia ili nikupeleke neno uwe hodari lilitoka wapi na Mungu anakusudia nini juu ya maisha yako leo. Haleluya. Sasa baada ya kuwa Mungu amezungumza na Zerubabeli pamoja na Yoshua kwa habari ya namna ambavyo watu wanalalamika hela hamna, Mungu anawaambia kwamba wanaipata mishahara wanaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Sababu ni nini? Ni kwa sababu wamesahau kazi yangu. Haleluya. Sasa baada ya Mungu kuzungumza na Hagai na kumpa neno hilo kwenda kumwambia Zerubabeli pamoja na Yoshua kuhani mkuu, wale watumishi wa Mungu na wale watu waliokuwa wamesalia walipopata zile habari kutoka kwa Bwana majeshi kwamba Mungu anasema kwamba mnasema uchumi haujakaa sawa, ni kwa sababu mmeacha kuijenga nyumba ya Bwana. Biblia inasema kwamba roho ya Zerubabeli ikafanyaje? Ikaamka. Roho ya Yoshua ikaamka. Roho ya watu waliobakia ikaamka. Ilipoamka ndipo neno la Bwana likamjia Hagai kuambia, waambieni watu wangu wapande mlimani, waje wajenge ninyi nyumba yangu. Wale watu roho yao ilipoamka kwa ajili ya utumishi mbele za Bwana, wakapanda milimani wakaenda kukata miti kwa habari ya kujenga nini? Hekalu la Bwana. Walipomaliza kujenga nyumba ya Bwana, sasa ndipo Mungu anatuma tena neno la nani? Neno lake kwa kupitia kinywa cha mtumishi wake nani? Hagai. Ukiangalia katika sura ya kwanza, Hagai sura ya kwanza, neno hili lilitokea, neno la wao kwenda kujenga nyumba lilitokea mwezi wa 6 tarehe 24. Wale watu walifanya kazi ya Mungu ndani ya mwezi huu. Angalia watu walivyo na hofu ya Bwana. Ndani ya mwezi mmoja wakapanda mlimani, wakakata miti, wakaja kujenga hekalu. Mnamo mwezi wa 7 wa mwaka huo huo tarehe 21 hekalu likawa limekamilika. Ndipo Bwana akaiona mioyo yao, ndipo Bwana akaona utii wao, ndipo Bwana akaona namna ambavyo wamemsikiliza. Kwa maana watu wale walisikia sauti ya Mungu, mioyo yao ikanyanyuka tena, mioyo yao ikajawa Nguvu za ajabu. Wakaamua wapande milimani kwenda kujenga hekalu. Sasa Mungu alipotazama akaona mioyo yao ya utii, ndipo anamwita tena Hagai faraga, anamwambia Hagai, mtumishi wangu, enenda ukamwambie Zerubabeli pamoja na Yoshua aliyekuwa ni mkuu katika Yuda, umwambie kwamba nimeona utumishi wao, nimeona utii wao, nimeona namna ambavyo wamekubali neno langu, na sasa uambie hivi, wawe hodari na moyo wa ushujaa. Haleluya. Kwa hiyo neno la hodari na moyo wa ushujaa lilikuja kwa Zerubabeli pamoja na Yoshua kuhani mkuu na wale watu waliosalia katika Yuda, ni pale ambapo walimaliza kuifanya huduma nani? Huduma ya Bwana. Haleluya. Walipomaliza kujenga hekalu, tunaona kwamba sasa Mungu anashuka kwa moyo wa faraja. Mungu anashuka kwa neno la faraja juu ya watu wake. Nini tunajifunza kanisa la LGC mchana wa leo? Ni kwamba utumishi uliofanya Mungu ameuona. Ameshuka kukuambia kwamba uwe hodari katika nyakati ulizonazo, kwa sababu upo utukufu wa mwisho unaokuja ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Haleluya. Na hisi watu hamjanisikia. Neno la Bwana limekuja juu ya wana LGC kwamba kazi ya Bwana uliyoifanya si bure. Mungu amesikia na amelituma neno lake ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa ndoa yako inayosumbua utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa elimu yako inayosuasua utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa binti wako unaodharauliwa utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa ujana wako unaodharauliwa utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa huduma yako inayosuasua utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Kwa maana asema Bwana majeshi ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, biashara yako inayosuasua itakuwa ya ajabu katika utukufu wake wa mwisho. Haleluya. Ndipo Bwana anazungumza na wale watu, anawaambia utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu. Haleluya. Kwa hiyo utukufu wa mwisho wa nyumba ya Bwana ni mkuu sana. Utukufu wa mwisho kwenye elimu yetu hautokuwa wa kawaida. Utukufu wa mwisho kwenye biashara zetu hautokuwa wa kawaida. Kwa maana Bwana ameona namna tunavyojitoa mbele zake. Haleluya. Mungu ameona namna ambavyo tunatii. Mungu ameona namna ambavyo unamsikiliza. Anatuma neno ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba yake ni mkuu sana. Utukufu wa mwisho kwa watoto wako mama ni mkuu sana. Haleluya. Kwa ndipo sasa katika sura ya pili tunaona sasa anazungumza nao kwa maneno ya faraja. Anawaambia Hagai, kamwambie, waambie watu wangu kwamba wawe hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkuu kuliko wa kwanza. Mimi sijui ulikuwa unawaza nini kwa habari ya maisha ulionayo. Mimi sijui ulikuwa na nyakati gani katika kipindi hiki nazungumza. Lakini ni hivi, Bwana anasema hivi, katika wakati ulionao, haijalishi ni wakati ambao maji yako shingoni, haijalishi ni wakati ambao hauna msaada wote, lakini neno la Bwana limetumwa juu ya LGC hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkuu kuliko wa kwanza. Hivyo beba imani ya kumtegemea Kristo, beba imani ya kukangana na Yesu, ukiamini ya kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba ya Bwana ni mkuu sana. Maana yake utukufu wa mwisho wa kila ambacho unakiwaza ni mkuu sana. Haleluya. Anawaambia wale watu kwamba wawe na amani, wawe na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Mungu, unavyotumika si bure. Unavyoacha muda wako kuja kanisani si bure kabisa. Unapoacha kuvaa unaamua kutoa si bure. Utukufu wa mwisho wa Mungu unakuja. Yaani usikate tamaa kwamba yamkini Mungu anioni. Hapana, Mungu anaona. Mungu anaona namna ambavyo unatumika. Anajua kwamba unahitaji ufaulu.